Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nina ujumbe wa kipekee ambao ninaamini mpaka mwisho wa video hii utakuwa umeondoka na kitu kikubwa sana kitakachokusaidia. Kama unavyoona utangulizi, nimeandika kwa kusema ya kwamba nimemuona TB Joshua, nabii wa Bwana TB Joshua ambaye Mungu ameshamtoa katika maisha haya, lakini tunaamini roho yake bado ipo ikitenda kazi kwa ajili ya mwili wa Kristo. Lakini pia nimemuona mmoja ya baba wa wengi kutokea Tanzania kwenda duniani kwa mataifa mbalimbali, baba yetu Mwalimu Christopher Mwakasege. Katika maono haya ambayo niliyaona kwa namna ya kushangaza na ya kutisha, alfajiri ya kuamkia tarehe 1, alfajiri ya mwezi huu wa 11 ambao tumeingia sasa hivi, leo ikiwa ni tarehe 2, ikiwa inamaanisha alfajiri ya tarehe 1 Ijumaa. Ilikuwaje na nini ambacho kilitokea? Nataka nizungumze na wewe ili uweze kuelewa kile ambacho pia Mungu amenionyesha na akanisemesha na nikakipokea kutoka kwa hawa watumishi wakubwa wa Mungu aliye hai ambao Mungu alitupa na ametupa katika kizazi chetu hiki. Na leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 11 2024, siku ya Jumamosi. Sasa kabla sijazungumzia maono niliyoyaona ambayo Mungu ameyaleta kwangu, wakati natafakari kile ambacho nilikiona, Bwana akanipa, akaanza kunifundisha kwa namna ya kipekee ambayo pengine na wewe unayenitazama na kunisikiliza umekuwa ukitembelewa katika maono au katika ndoto na watumishi wakubwa wa Mungu na bado hujaelewa maana yake ni nini katika matukio ambayo umekuwa ukiyaona katika ndoto na maono. Na ndo kitu ambacho nataka nizungumze mwishoni. Nitazungumza kile ambacho sasa nilikiona wakati au nilikipokea katika maono yale niliyomwona nabii mkubwa duniani TB Joshua pamoja na Mwakasege mwalimu mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye katika nchi yetu ya Tanzania. Unapoota ndoto au unapoona maono, muda kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Muda wa kile ulichokiota, maana watu wengi baada ya kuota huwa pengine wanatoka kwenye maono yale au wanaamka kwenye usingizi. Maono kidogo ni tofauti na ndoto. Kuna ndoto ambazo unaweza ukaota zikatisha, zinakutisha mpaka unaamka moyo unaenda mbio, au unashtuka kwenye ule usingizi unalia, unapiga makelele na mambo mengine kama hayo. Event au matukio unayoyaona katika zile ndoto au maono, maana maono kidogo yanakuwa yana uwazi, ndoto nyingi zinakuwa zimefungwa. Kuna viwango tofauti vya maono, kuna viwango tofauti vya ndoto. Kuna ndoto zilizo wazi, kuna ndoto zilizofungwa, maono yaliyo wazi na maono yaliyofungwa, ambayo nayo pia yanahitaji tafsiri. Na tunajua katika kizazi hiki tumepewa neno la Kristo ambalo huo unaweza ukawa ni msingi mzuri wa kutafsiri kila ndoto na kila maono, kwa sababu mambo ambayo yanatokea sasa hivi sio mapya, ni mambo ambayo yaliwahi kutokea kwa watu wengine na yameandikwa ili kutupa sisi sababu ya kuweza kupata maana ya kile hasa ambacho Mungu anakizungumza katika maisha yetu. Kwa hiyo nataka nitoe darasa kidogo la mambo mawili muhimu ambayo pengine hujawahi kuyasikia, lakini Roho wa Bwana amenipa nafasi ya kuandika, kwa sababu wakati natafakari maono niliyoyaona, ambayo Mungu alinipa kuyaona. Nalisikia Roho wa Bwana akinifundisha kitu, na nikachukua kalamu na karatasi nikaanza kuandika, kalamu na notebook nikaanza kuandika. Mara nyingi huwa naandika vile vitu ambavyo huwa ninaona, maana nimepewa neema katika eneo hilo. Sasa jambo la kwanza, unapoota au unapoona maono ya mara kwa mara ukitokewa na watumishi wa Mungu, ina maana gani? Kwa mfano, umeota anakuombea mtumishi wa Mungu labda Mwakasege au TB Joshua au Uebert Angel au yeyote, anakuombea na kukupaka mafuta, ina maana gani? Mara nyingi unapaswa kuelewa hilo lina maana ya ambukizo la neema ya Mungu ambayo huyo mtumishi alipewa na alikuwa anatembea au anatembea nayo, inaambukizwa kwako. The same anointing ambayo anatembea nayo, the same ministry ambayo anatembea nayo yule mtumishi wa Mungu inaambukizwa kuja kwako. Kwa hiyo Mungu anatumia lango mojawapo ambalo yako mengi, ndoto au maono, kuleta ile neema juu yako. Hasa ninazungumza kwa wale watu ambao Mungu amewaita katika maeneo mbalimbali, katika utumishi na vitu vingine kama hivyo. Sitaki kuzungumza maeneo ya biashara wherever, lakini nazungumzia specific wito ambao Mungu amekuitia wewe ambaye unanitazama. Sasa unapaswa kuelewa jambo lifuatalo. Kila mtumishi wa Mungu anawakilisha kiwango fulani cha neema ambayo ipo ndani ya Mungu katika ulimwengu wa roho, na hao watu unakuta wamekabidhiwa vitengo. Unajua ulimwengu wa roho umegawanyika katika level tofauti tofauti, na kila level ina present kitu fulani, na kuna watu ambao Mungu amewaamini, amewapa hivyo viwango. Usishangae ukiwa unamuomba Mungu akupe neema labda kwenye huduma yako ya uponyaji, neema ya deliverance, neema ya mafundisho teaching, revelations mbalimbali, ukashangaa kila ukilala au kila ukiomba uko deep katika maombi mazito, unatokewa na watu wa Mungu ambao pengine hawapo katika maisha haya au wapo, wakikuelekeza, wakikuonya, wakikufundisha, wakikusaidia namna ya kutembea katika iko unachomuomba Mungu. Si mara ya kwanza mimi kukutana na Mwalimu Mwakasege. Nakumbuka sio mara ya kwanza. Nakumbuka miaka miwili iliyopita kama sio mmoja, nilikuwa naandaa kongamano la kinabii, mtembeo wa kinabii hapa Arusha, na nilikuwa nahitajika kiwango fulani cha fedha kikubwa kidogo, kwa sababu imagine nilikuwa nafanyia kwenye ukumbi wa hoteli ya Mount Meru, na ule ukumbi ni very expensive, kwa siku ni kama milioni 10 kwa kipindi hicho. Sijajua labda sasa hivi itakuwa imepanda, lakini kuandaa tu pale kulikuwa kunahitajika, ile tukio ilikuwa inahitajika zaidi ya milioni 50 na kitu. Kwa hiyo mimi sina fedha, nikawa namuomba Mungu, nilibidi niingie kwenye maombi ya dharura, maombi ya dharura. Na katika maombi yale ya dharura ilinibidi nipeleke hoja mezani ya kushawishi au kumwomba Mungu niweze kupata kile kiasi ambacho nilikuwa namuomba Mungu. Nisikize, pengine kitakusaidia. Na wakati niko kwenye maombi yale, nilifululiza kuomba sana kwa kumaanisha na kufocus kwa namna isiyokuwa ya kawaida, kumwomba Mungu anisaidie kupata ile fedha kwa ajili ya kazi yake. Nikawa namuomba Mungu sana, naomba Mungu, naleta hii hoja iwe ni kikao cha dharura katika baraza lako la mbinguni. Wakati niko kwenye yale maombi mazito, ghafla nikapelekwa katika ulimwengu wa roho. Katika ule ulimwengu wa roho niliona jumba kubwa sana zuri. Siwezi kusema ni maeneo gani, lakini niliona jumba moja kubwa, na lile jumba lina lango, na nikasikia sauti ikiniita njoo. Nikaingia. Nilivyoingia, kumbe ile nyumba ndani ni ofisi. Ofisi moja kubwa ina mafaili mbalimbali. Mafaili mbalimbali. Mbele yangu niliona meza kubwa nzuri, kubwa sana ya kifahari na viti viwili. Kimoja kimekaa mbele ya meza na kingine kama mtu unavyoenda ofisini kukutana na mtu. Kwa hiyo unakuta kiti cha mhusika na kiti chako. Kwa ile meza ilikuwa kubwa, kubwa sana, na kiti kimoja kikubwa mbele na kiti ambacho mimi nilikuwa nimekaa. Nikasikia sauti inaniambia kaa, nikakaa. Ghafla mlango ukafunguka mbele, pembeni ya ile ofisi, Akatokea Mwalimu Mwakasege, alikuwa na faili. Ile faili niliweza kulitambua kwa sababu ile faili ilikuwa na rangi ya bluu, cover yake ni rangi ya bluu na limeandikwa Apostle Emmanuel Malisa. Ile faili akaliweka juu ya meza pap, alafu akakaa akaniangalia, akanambia hoja yako imefika mbele zetu, mbele ya Mungu, zungumza, unataka nini? Faili lako hili hapa. Akaliweka juu ya meza pap. Listen to me, remember nakuambia kuna watu wamepewa dimension fulani katika ulimwengu wa roho. Mark me word. Nafikiri wale watu wenye understanding ya mambo ya kiroho watakuwa wananielewa ninachozungumza. So nikaona akaweka ile faili, akaniambia zungumza, alikuwa serious. Ananiambia nakusikiliza. Nikaanza kuongea ninachokihitaji. Mwishoni akaniambia umepewa. Kisha nikatoka kwenye ile maono nikarudi katika chumba nilichokuwa ninaomba. Unanielewa ninachoongea? Huwezi amini ile hela nilipata na kongamano lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika ulimwengu wa roho Mungu amewapa watumishi fulani neema, neema ambazo unapowaona wakiapia kwenye maono yako au kwenye ndoto zako, ujue wale watu nyuma yao wanaambukiza au Mungu anajaribu kuzungumza na wewe jambo fulani ambalo unatakiwa uwe makini. Kwa mfano, unapoona sasa hawa watumishi ambao wamepewa hizi neema, kuna watumishi ambao wamepewa neema tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Kuna mtu amepewa neema ya kufundisha, neema ya utajiri, neema ya unabii, ana ofisi ya kinabii, amepewa ofisi ya healing and deliverance, teaching, mambo kadha wa kadha ambayo nitafundisha hapa, na hawa watu wamepewa. Sasa ile neema inaweza kuja kwako na ikaachiliwa kwako kupitia huyo mtumishi kwa njia ya ndoto ama maono. Na hii kwenye Biblia ipo. Sulemani alipokea hekima kupitia ndoto na maono ambayo Mungu alimpa. Wako wengi ambao sasa sitaki kupoteza time, nataka niende. Lakini pia kuna watumishi wamepewa neema zaidi ya moja kama nilivyozungumza na wewe. So unapoona au unapoota, haya ni mambo ambayo nimeandika ambayo Bwana amenifundisha wakati natafakari haya mambo mawili matatu niliyoyaona katika maono ambayo Bwana amenipa. Umeona? Unapoona au kumuona kwenye ndoto au maono mara kwa mara akikujia, hii pia inakupa ishara ya kujua kabila lako au ukoo wako wa kiroho ni upi. Hii ni point ambayo iko very deep sana, naamini sio watu wengi wameielewa, lakini Roho wa Bwana alikuwa ananipa kuelewa kwamba unapoona huyu mtumishi anaapia mara kwa mara, anaapia mara kwa mara kwenye maono yako, kwenye ndoto zako, inakupa ishara ya kujua kwamba wewe ni kabila lipi na uko upi katika ulimwengu wa roho. Unapaswa kujua ni watu au mtu wa ukoo wako wa kiroho ndiye Mungu atamtumia kuzungumza na wewe, kama vile tunavyoona kabila tofauti tofauti duniani. Kuna kabila la Wamalisa, kabila la Wanjau, kabila waliotoka, na kila kabila linawakilisha kitu fulani. Unaweza kushangaa wasomi wengi wanatoka katika kabila hili, watu wengi ambao wanatengeneza vitu wanatoka katika kabila hili. Hili kabila ni la watu wafugaji, hili ni kabila la watu wanaolima, ni kabila ambalo tutapata wanasheria wengi mle, viongozi wengi mle. Ukanda ule umebeba viongozi fulani. Hii nayo katika ulimwengu wa roho Mungu anashughulika na hivyo vitu. Ndio maana unaona tunaona kabisa kwamba Mungu mwenyewe aliwagawanya wana wa Israeli katika kabila 12. Umeelewa? Ndio maana hata Mungu mwenyewe, hiki ni kitu ambacho Mungu amenifundisha na nikashangaa sana. Mungu aliwagawanya wana wa Israeli katika kabila 12. Kabila 12 na kila kabila za wana wa Israeli ziliwakilisha mambo fulani. Mfano, kabila la Lawi. Kabila la Lawi. Kabila la Lawi ndilo kabila ambalo Mungu alichagua makuhani watoke kule. Tunapozungumza makuhani katika taifa la Israeli, utawapata kwenye kabila la Lawi. Soma na mimi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni muhimu sana uelewe haya mambo, yatakusaidia. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Biblia inasema makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na wana wa Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake. Mstari wa pili unasema wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao, Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Bwana ndio urithi wao, kabila la Lawi, Bwana ndio urithi wao kama alivyowaambia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kabila la pili tunaona katika wana wa Israeli ni kabila la Yuda. Kabila la Yuda ndiko ambako Mungu aliagiza na aliamuru kutoke wafalme. Mfalme Daudi mfano, Mfalme Daudi alitoka katika kabila la Yuda. Na sio hivyo tu, Kristo Yesu Bwana alitoka katika kabila la Yuda. Kwa nini Yesu alitoka katika kabila la Yuda? Kwa sababu Yesu alikuja kama mfalme, alizaliwa kama mfalme, to rule. Jesus was a king, ndio maana anaitwa mfalme wa kabila la Yuda. So Yesu hakuzaliwa katika kabila la Lawi. Kwa nini? Lawi ni mapristi, wakuhani, lakini Yuda imebeba ufalme. Ni Yesu alikuja kama mfalme, ndio maana Mungu aliruhusu azaliwe katika kabila la Yuda. Mwanzo 49 mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Yusufu alishaanza kutabiri, Yakobo alishaanza kutabiri kwa habari ya Kristo ajaye ambaye mataifa watamtii. Why? Anatoka katika nini? Kabila la Yuda ambayo limepewa fimbo ya enzi. Makabariza libra antekebradush. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu kuwagawa watu pia katika kizazi hiki kwenye makabila tofauti tofauti ya kiroho kama alivyofanya wana wa Israeli. Mfano, kuna kanisa ambalo leo ukienda utakuta wale watu ni waimbaji. Yaani ile kanisa mnaimba mwanzo mwisho. Mnaimba mwanzo mwisho. Ujue kabisa katika ulimwengu wa leo ile ni kabila, na Mungu anawatumia kwenye uimbaji. Uimbaji wakianza kuimba, miracles happen, watu wanaokoka, mioyo ya watu inapondeka, watu wanaanza kuvutwa. They come there because of singing, praise and worship. Ni nzito, ziko very mightily. Ni kabila, neema, aina ya mafuta, aina ya kabila ambalo Mungu ameruhusu atoke kule. Tunaona Miriam alikuwa ni mwimbaji, anaimba prophetic. When he sing, the glory of God cover the place, cover multitude of people. Why? Ni kabila ambalo Mungu ameliweka katika ulimwengu wa roho for him to manifest to people. Sio kama watu wananielewa. Bwana asifiwe sana. Mungu analitumia hilo kabila katika ulimwengu wa roho. Wengine ukienda watu wanaomba maombi ya vita. Yaani mwanzo mwisho ni vita, yaani kazi yao ni kudisturb ufalme wa giza. Ibada ili inoge lazima maombi mazito ya vita yaende. Yaani ukitaka kuwa muombaji unayepigana katika ulimwengu wa roho, nenda kwenye hilo kanisa. You will pray. Miezi mitatu umeshakuwa warrior. Unaomba, milima inahama. Madhabahu zinavunjika. Why? Ni kabila katika ulimwengu wa roho ambalo Mungu analitumia kwenye vita. Wengine wamepewa neema mafundisho, uponyaji, ishara, miujiza. Yaani ukienda kwenye hilo kanisa, mchungaji akisimama, miujiza nje nje, ishara nje nje, watu wanaponya, watu wanafunguliwa, watu wanafufuka, vimbe zinayeyuka by teaching. Mafundisho tu, mafundisho yanafufua, mafundisho yanaponya, mafundisho yanaweka watu huru, vifungo vinafunguka. Ujue hilo ni aina pia ya kabila, sio kila mahali. Sasa unaweza kukutana na mtumishi ambaye Mungu amempa hizo neema tofauti tofauti, na huyo mtu kwenye ndoto ndiye anayekutokea mara kwa mara. Ina maana gani? Mungu anajaribu kuleta neema tofauti tofauti juu ya maisha yako for his purpose. Ana willing, ana sababu kwa nini anakutanisha na watumishi mbalimbali. Tambua wamebeba neema tofauti tofauti na wametoka katika kabila za kiroho zinazo present mambo fulani ambayo Mungu anataka ya present katika kizazi chako. Are we together? Are we together? Sasa ni vizuri kuangalia katika maono yako na ndoto zako ni aina gani ya watumishi wanaokutembelea mara kwa mara, maana inawezekana Mungu Anakupa ambukizo la neema kutoka makabila tofauti tofauti ya kiroho kwa kusudio lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unapewa neema ya mamlaka, neema ya hekima, neema ya kinabii kutoka katika watumishi mbalimbali waliobeba makabila mbalimbali. Kwa mfano, tunaona Yoshua alipotaka alivyokuwa anakabiliana na Yeriko, alitokewa na amiri jeshi wa majeshi ya Bwana. Kwa nini? Kwa nini alitokewa na malaika wa vita? Kwa nini? Kwa sababu Yoshua alitokewa kwenye kabila la vita, na tunaona ni mtu ambaye amepigana vita vingi ambavyo viliwapa wana wa Israeli kuirithi nchi. Yoshua alipigana, why? Ametoka kabila la vita. Yoshua 5:13 hadi 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akawa anavua macho, akavua macho yake na kuangalia. That means huyu mtu aliingia spiritual kwenye ulimwengu wa roho. Na kuangalia. Na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Mstari wa 14 akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu akaniambia ni nini? Aniambia nini mimi mtumishi wake? Bwana wangu aniambie nini mimi mtumishi wake? Mstari wa 15, huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako. That means ondoa mipango yako. They come to direct you, wanakuja kukuelekeza, kukufundisha. Remember that. Ondoa, anamwambia vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapa usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. They come to direct you, they come to teach you, they come to show you the way, how to do a business, how to do your ministry, namna ya kufanya huduma yako. Mafuta uliobeba yanafanyaje kazi? Maana wao pia walipitia, waliyafanyia kazi. Kama tuko pamoja. So tunaenda kwenye point ya pili, alafu nitakueleza kile nilichoona. I'm about to finish. Naamini unapata kitu. Unapoota ndoto, unaona mtumishi wa Mungu akikufundisha. Kwenye maono unaona unafundishwa. Umekaa unafundishwa. Unapewa maelekezo. Na unapoamka pengine watu wengine, unajua kuna watu ambao wameachieve, wanaelewa. Mtu anaota kitu fulani, umepewa maelekezo kwenye ndoto labda na mtumishi wa Mungu, na unashangaa ukiamka ukienda kuyafanyia kazi yale mambo yanaapia kama ulivyoona kule kwenye ndoto. Kwa mfano siku moja mimi nilikuwa ninaomba, wakati ninaomba na niko kwenye tafakari, mara nyingi encounters ambazo nazikuta ni wakati na tafakari. Wakati na tafakari ni kama vile unajiegesha, hujalala hujaamka. Hujalala hujaamka, maono mengi. Ndoto ni ukiwa umelala. Maono hujalala hujaamka, uko halfway. Then I saw Uebert Angel. Alikuja akaniita apostle. Huyu ni nabii, akaniambia apostle, come and see. Njoo uone. Wakati anasema njoo uone, nikiwa namtazama machoni, nikaanza kuona kupitia macho yake mtu ambaye alikuwa na kifungo cha kichawi, mtu ambaye ninaona kabisa maeneo ambayo ninayaona, yani kule kwenye ulimwengu wa roho bwana, vitu ni sijui hata nisemeje. You can smell, unaweza ukasikia harufu ya uchawi. Yani harufu unayosikia unaona huu ni uchawi, huu ni uchawi, hii ni cancer, huu ni ukimwi, hii ni corona. You can test it. So I begin to test uchawi, yani nasikia uchawi kabisa, uchawi mzito. Ghafla nikamwona mtu ameletwa mbele yangu. Huyo mtu aliyeletwa mbele yangu ndiye aliyefungwa na uchawi, lakini mbele yake kuna mwanamke ambaye amegundua mimi nimegundua alichokifanya. Yule mwanaume amefungwa. Jamani, nasikiaga limbwata. Sikio ndo niliona limbwata likoje. So ninamwona huyu mwanamke ni mwanamke ambaye yuko na mume wa mtu na amemlisha limbwata. Ninaona chakula alichokipika na akapewa yule mwanaume. Kile chakula kimekaa kwenye koo, kiko hapa hapa hivi, na kiona kile chakula kabisa, hiki hapa.
Hiki hapa ndio kinamfanya yule mwanaume leo anateseka, familia yake inateseka, mpaka kwenye ukoo wake. Naona hadi wazazi ule uchawi unawatesa. Na yule mwanaume kwa lile limbwata ameshazaa na yule mwanamke mtoto. Sitaongea sana. Nimetoka kwenye yale maono, I called the person, see me. Nikaanza kumwambia, in the realm of the spirit I saw this and that and that is true. Anambia, baba, unavyoongea hapa huyu mtu kanitumia message sasa hivi. Mwanamke ambaye namzungumzia kamtumia message sasa hivi. Na ni kweli nina mtoto naye. Ni kweli alinipikia chakula. Ni kweli I saw this and that and that and that and that. Niliona kwenye maono through yule nabii wa Bwana aliyenitokea. Kama unanielewa? Bwana asifiwe sana. And I deliver her kwa sababu kule I deliver him kwa sababu kule kwenye maono nilimuona yule mwanamke akipambana, hataki nimfungue yule mtu. Lakini nilidili na yule mwanamke na jamaa akafunguliwa. Bwana asifiwe sana. So unaweza ukaona maelekezo kwenye maono yale ambayo unayaona na ukaja ukayafanya na yakatokea. Prophecy nyingi sana za matukio yanayoendelea duniani, manabii wengi, most of them wanaonaga kwenye visions. Hallelujah. I pray for you. May Lord, Mungu akusaidie na kuwezesha kuelewa hiki ninachozungumza na uweze kukifanyia kazi. So hiki kitu ambacho ninachokueleza, unaota unafundishwa na mtumishi wa Mungu. Kwa mfano, wewe unampenda TB Joshua, wewe unampenda Mwakasege, wewe unampenda labda niseme nani, Joe Devi, labda unampenda nabii mkuu Joe Devi, jamani. Makabarado shalabahaya. Nabii mkuu Mheshimiwa Dr. Joe Devi, baba wa unabii Tanzania. Makabaruda shola mandere bakaya. Usije ukanichukia kwa sababu pengine wewe umpendi. Mimi naelewa protocol. Makabradosha lemande. Kwa mfano sasa unampenda hao watu na unashangaa na kutokea. Anakutokea. Watu wengi mmebeba neema za watumishi ambao tayari labda walishatolewa katika maisha haya. Kwa hiyo ile neema, yale mafuta ambayo yalikuwa juu yao, yana uwezo wa kuvaa sura za wale watumishi, image za wale watumishi, mavazi ya wale watumishi, na wakakutokea, wakawa wanakufundisha. Ha? Wakawa wanakufundisha na kukuelekeza mambo ambayo unatakiwa kuyafanya, kwa sababu neema uliyobeba ni kama neema ambayo wao pia nao. So ndio maana utaanza kuona unatokewa na wao watumishi mara kwa mara kwenye ndoto na kwenye maono. Bwana asifiwe sana. Sasa apostle, inakuwaje watu waliokufa wanatokea? No, no, no. Yesu Kristo himself, Yesu mwenyewe alitokewa na Nabii Musa na Nabii Elia katika mlima wa Bwana. Kasome hicho kitu. Petro ametoka akaona yale maono akasema, Bwana anatujenge vibanda, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Moses. Walikuja kumwambia nini? Biblia inasema katika kitabu cha Luka, Dr. Luka anasema kumwalat kwa habari ya kifo chake mbele yake. Walikuwa wanazungumza habari za wito wake na habari za kifo chake yampasayo kumtokea mbeleni. What about me? Kama nikitokea leo na Moses, kama leo nikitokea na Enoko, kama leo nikitokea, what if kama hao watu ndio watu ambao ndio generation yangu, ndio ukoo wangu? So sometimes they came to you to ili wewe uweze kuelewa umetoka kwenye ukoo gani. Mwana wa Mungu anaweza kukuta ukoo wako na Daudi, ukoo wa vita. Unataka uimbe. Taamini. Makabradoshele mandere bakoya. Katala bakoya. Kwa hiyo sasa hayo ni yale mafuta ya kabila lako yanajaribu kukufundisha namna ya kutumia neema na mafuta uliopewa. Ndio vile ambavyo Bwana alikuwa ananisemesha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia hawa watu katika Biblia imeandikwa katika Waebrania 12 mstari wa 11. Basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na kila dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Hili wingu la mashahidi ni watumishi ambao walishatumika katika neema ambayo wewe unatembea nayo, na sasa wako kwa Bwana. Manto zao zinajaribu kukaa, zinatembea, ziko hai, Zikitembea, nini maana yake kukutokea? Kukutia moyo, kukufundisha, kukuelekeza ili usije ukakata tamaa katika wito au huduma ambao umepewa. Wanakuambia kwamba inawezekana. So unashangaa ukatokewa na Musa na Elia ukatiwa nguvu, manto zao zinakutia nguvu pale umechoka, umekata tamaa. Na utakubaliana mimi, hasa watumishi wa Mungu ambao mmeitwa kutumika katika ofisi mbalimbali, wakati umechoka, wakati unaona mambo yamekuwa mazito, wakati ambapo unaona uelewi, sitofahamu zimekuwa nyingi, ndio unashangaa hata uombi unakuwa na encounter. Encounter, makutano ya kiungu, unashangaa nabii huyu ametokea, malaika huyu amekuja, hiki kimetokea, na anakupa direction. Nakumbuka mwaka jana ilikuwa ni mwaka ambao mimi nimezungukwa na vita kila mahali, usaliti wa kutosha everywhere in my ministry. Niko hivi najiuliza maswali, what is going on? Inaweza kafika mahali ukafikiri labda Mungu hakuzungumza na wewe, labda ulisikia vibaya au umejituma au umejiita. Katika situations za namna hiyo, I saw in my vision Michael appear. Mikaeli aliappear. Niko hapa nazungumza, Mungu ananisikia. Mikaeli alitumwa kwangu. For the first time I encountered that angel. Makubradosha lamande rebakaya. Makatalamande. Makubrida andos kapaya. Let me tell you, I encountered that angel. Yule malaika ni malaika giant. I saw a giant kama jua liko mbele yangu. Ni jua lenye mfano wa mtu, upanga umefutwa, unawaka moto. Roho yangu ikaropoka jina ikasema Michael. I saw, wakati nasema Michael, ninaona jina lake linaandikwa hewani kwa moto, kwa moto, Michael, kwa moto, Michael, kwa moto. The Lord is my witness. Pale ambapo kwa tumesimama, I saw a fire coming down. Ni kama taa, mwanga wa moto umetufunika. Mwanga wa moto, mimi na yule malaika, mwanga wa moto umezunguka kama duara eneo ambalo tulikuwa tumesimama mimi na Michael. And Michael akasema, nimekuja kwa ajili yako. I'm here to fight your battles. Makabale bradosh. I pray in the mighty name of Jesus. Mtu yote ambaye unapitia battle ya aina yoyote, let the angel, the mighty God angel, the angel Michael fight for you in the mighty name of Jesus. Michael appear. Ndo nilianza kuexperience a fallen angels. Sitaki kuongelea huko, sio kitu kilichonileta, lakini nataka nikuambie ukweli. Wale ni wingu. Wingu linamaanisha the witness, watu. Kuna roho zinashuhudia unavyofanya huduma, kuna roho ziko zinaangalia unachokifanya. Sitaingia sana ndani. Hawa Biblia inawahitaji. Soma na mimi katika Zaburi, I mean Waibrania 12:23. Namaliza mwana wa Mungu. Waibrania 12:23. Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Mkutano, kuna mkutano huko mbinguni, witness, unaangalia mambo ambayo Mungu anayatenda kupitia wewe duniani. They can be, wanaweza wakatumwa to empower you, to impact you, to teach you about the grace you carry. Makabrado shalamande lakatasaya. Umenielewa? Kazi yao ni kukufundisha namna ya kutumika katika neema uliopewa. Utaelekezwa, utaonywa, utaambiwa watu waliobeba neema hii ni watu ambao wanamkaga saa 9 mpaka saa 12 kuomba. Aina yao ya maombi ni haya, wanaendaga milimani. When you carry this anointing, unavyobeba hii anointing, unatakiwa usile chakula hiki, kula chakula kile. Ndio maana Yohana Mbatizaji alikuwa anakula nzige na asali. Wewe kama umebeba manto ya Yohana Mbatizaji, huwezi ukala makande. Ndio maana watumishi wa Mungu, manabii na mitume ni watu ambao ni wachaguzi sana kwenye vitu, wako very selective. Hawali kila kitu, hawaendi kila mahali, hawazungumzi na kila mtu. Ndio maana Elia anamwagiza ni nani? Elisha anamwagiza Gehazi, anamwambia chukua hii fimbo, nenda kaiweke juu ya yule mtoto wa Mshunami. Njiani usiongee na mtu, usisalimie mtu. Ni watu ambao wana maelekezo, direction.
Don't greet anyone. Wewe ukiona sikupi mkono usio ukafikiri labda Malisa anajifanya. No. Anointing. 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 Usituelewe vibaya. Maka prado shalamande. Now let me acha niende kwenye kile nilicho nakumbuka hiki ambacho nilikuwa nazungumza. Nimeona nizungumze hayo ili unielewe. Ningeweza tu kukuambia nimeona TB Joshua and then what? Nimemwona Mwakasege alafu. Mambo mengine ni kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya kila mtu. Lakini nimekuja hapa kufundisha ili uelewe. Pengine wewe pia unapita katika situation ambayo inakupa maswali kutokana na maono na ndoto unazoziota zinazowahusu watumishi wa Mungu. So nakumbuka hiyo tarehe 1 alfajiri, ilikuwa ni Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa. Nilikuwa na tafakari na nimemwomba Mungu kwa sababu tunaanza mwezi mpya ambao mimi nimepewa ni mwezi wa ushuhuda, na ni kweli nimeshuhudia mambo hapa. Ni mwezi wa ushuhuda na matendo makuu ya Mungu. So wakati nina tafakari, maana siku nimechelewa kulala karibia na kuna kucha. Nimeenda tu nimejiegesha hivi, nimechukuliwa katika maono in the place. Ni eneo ambalo naweza kulisema au kulifananisha na mlima. Juu ya mlima akatokea TB Joshua. Alipotokea TB Joshua, remember nimekuambia for teaching, kwa ajili ya maelekezo na namna ya kubeba, ya kutembea katika neema uliopewa, ndio kitu alichokuwa ananifundisha. Lakini hakuishia hapo tu. Wakati anazungumza na mimi, akatokea pia Mwalimu Mwakasege, na kila mmoja alikuwa amebeba vitu mkononi. TB Joshua alikuwa amebeba mafuta na kitabu. Mwakasege naye alibeba maji na kitabu. Vyote vilikuwa vimeandikwa. Kitabu ambacho alikuwa amebeba TB Joshua, juu yake kilikuwa kimeandikwa healing and deliverance, uponyaji na kufunguliwa. Kadhalika kitabu cha Mwakasege alichokuwa amekibeba kilikuwa kimeandikwa, na vyote vilikuwa vina majina yangu hapo juu, Apostle. Let me tell you guys, wewe unaweza ukasema huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi ni jina general. Katika kizazi hiki hatuitwi watumishi, tunaitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wana present vitu. Kuna vitu Biblia inasema tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Hapo hapo tulipoketishwa kuna title, kuna dimension. Ni dimension ni kiwango ambacho kina title. Kila mtu aliyeitwa ana title yake, ana utambulisho wake. Huwezi kujiita tu mtumishi, then what? Mtumishi for what? Yesu mwenyewe aliacha huduma hizi tano: apostle, nabii, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Wewe ni nani? Huwezi kusema tu mtumishi. Sema mimi ni mtumishi. Nani? Mchungaji, apostle, mtume, nabii, prophet, evangelist. Wewe ni mwinjilisti or a teacher. So katika ulimwengu wa roho tunajulikana kwa title. Though katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema na kwa malaika wa kanisa fulani andika. Katika ulimwengu wa roho we are angelic, we are spirit. We are spirit. Wewe unaniona kama mtu, lakini ulimwengu wa roho Mungu anaona malaika wa kanisa fulani andika. Ujumbe wa Yesu Kristo ulioletwa kwa Yohana Mbatizaji kwa mkono wa malaika. Oh, makabradosh lamande. So I saw this men of God, makaladosh. TB Joshua akawa ananielekeza mambo kuhusiana na huduma ambayo Mungu amenipa. Kadhalika mwalimu pia. Hawa watu waoneni tu jamani, nyewe mnamwona tu Mwakasege, lakini nawaambieni ukweli. Huyu baba huyu Mungu amemheshimu sana, ana kitu cha ajabu katika ulimwengu wa roho. Honor them. I honor you. I salute you, my papa, I salute you. You are a general of God. Katika zawadi ambayo tumepewa Tanzania, Mwalimu Mwakasege ni mmoja wapo. Nawaambieni ukweli. Nawaambieni ukweli. I saw it.
Mungu ni kwa neema, sio kwa kitu kingine, wala siko hapa kujivuna, ni kwa neema ya Bwana. By the grace of God. By the grace of God. I saw those. Nimeona hicho kitu. So, wakati TB Joshua ananielekeza na mwalimu akapia akawa ananipa maelekezo kuhusiana na huduma ambayo Mungu amenipa. And then mwishoni wakanipaka mafuta. TB Joshua alimimina mafuta, Mwakasege alinipa maji, nikawa ninakunywa yale maji, niliyanywa. Kisha TB Joshua akanipa kile kitabu kilichoandikwa Healing and Deliverance, na mwalimu Mwakasege naye akanipa kile kitabu chake ambacho sisemi sasa hivi kimeandikwa nini, lakini vyote vilikuwa na majina yangu, Apostle Emmanuel Malisa, Apostle Emmanuel Malisa, Healing and Deliverance, na hiki kingine ambacho sitakifunua kwa sasa. Wana wa Mungu, namba 2 inamaanisha nini? Hao watu ni watu wakubwa, lakini wamekuja wawili. Namba 2 katika ulimwengu wa roho inasimama na kitu kinachoitwa ushahidi au ushuhuda. Neno linathibitika katika vinywa vya watu wawili. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Hata ushahidi uruhusiwi kumhukumu mtu kwa kinywa kimoja cha ushahidi wa mtu mmoja, mpaka vio vinywa viwili au vitatu. Hesabu 35:30. Mtu awaye yote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi. Vinywa manake ni zaidi ya kimoja, lakini shahidi mmoja hata shuhudia juu ya mtu hata kufa. Yaani haiwezekani mtu mmoja aseme afu huyo mtu auawe. Watu wawili. Ndio maana Musa alishuhudiwa na watu wawili akiua mtu Misri, akaamua kusepa. Walimwambia, wewe ni nani juu yetu? Tulikuona ulimuua Misri jana. Kumbukumbu la Torati 19:15, shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yoyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Namba 2 ni ushuhuda kwamba hili jambo ni kweli, limepigwa muhuri, is true. Makabaya. Andiko la mwisho leo nakusomea katika Mathayo 18:16. La, kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lidhibitike. Mwana wa Mungu, tunapozungumza kwa habari ya maji ambayo nimepewa maji, maji ni nini? Maji ni roho ya uhai. Maji ni roho ya uhai. Ufunuo wa Yohana 22:2, Biblia inasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya miti huo ni ya kuwaponya mataifa. Nini ambacho Mungu anazungumza hapa? Kama wewe umekuwa ukiona watumishi wa Mungu kwenye ndoto kama mimi nilivyoona. Namba 2 ni ushahidi. Jambo hilo limeendelea kujirudia, umeendelea kuyaona hayo maono. Mimi nimeona maono yako mengi na naandika, lakini hili nimeona ni kushare na wewe ili kukufundisha mambo ambayo Bwana amenipa kukufundisha. Now I'm here to pray for you. Pengine uko dilema na uelewi katika mambo ya wito ambao Mungu amekuitia, lakini umekuwa ukiona watumishi mbalimbali. Maana yake ni hizo ambazo nimekupa, ambazo Roho Bwana amenipa. Na mimi nakuombea katika utumishi uliopewa. May the grace of God ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Ondoa wasiwasi, ondoa woga. Ni kweli ni Mungu anazungumza nawe kupitia hao watumishi. Hao watu wamebeba neema, hawaji tu bure. Kuna vitu wana present duniani. Sio tu hivyo, title zao unakuta Miisho ya dunia. Uwe na uhakika neema inayokuja juu yako pia itafikia mataifa kama wale walivyofikia mataifa. Wamekuja kukutia nguvu, wamekuja kukufundisha. Now understand na uanze kutembea kwenye calling yako, uanze kutembea katika wito ambao Mungu amekuitia. Maybe umekuwa ukisita sita kwa muda mrefu. Nimekuja hapa kuassure you kwamba ni Mungu amekuita na unapaswa kutembea katika neema ambayo Bwana amekupa. Leo ninaomba neema uliopewa ika be activated, ianze kufanya kazi ndani yako, ianze kufikia watu kwa ajili ya kuvuna nafsi zije katika Kristo Yesu Bwana. Father, I pray in the mighty name of Jesus, kwa ajili ya watoto wako, neema yako ikaanze kujidhihirisha na kutembea na kufanya kazi kwa namna isiyokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila wasiwasi na woga na stagnation na vizuizi ambavyo Bwana vimekuwa vikiwazuia watoto wako wasifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Nina activate that grace upon your life in the mighty name of Jesus. Kama unaumwa, ninaomba na nikiachilia neema uponyaji. Uwe unasumbuliwa na tumbo, litapike kila ulicholishwa cha adui, kila aina ya udhaifu kwenye maisha yako, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye damu, changamoto yoyote ya ngozi, changamoto ya macho, masikio, kinywa, pua, kichwa, kwa jina la Yesu, be released in the mighty name of Jesus. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya kufunguliwa iwe juu yako, and I decree and declare kila kazi ya adui iliyo ndani yako ife. Ninailaani katika jina la Yesu, and I speak life. Natamka uhai kwenye huduma, natamka uhai, roho yako ikafufuke katika jina la Yesu. Vipawa na karama vikaachiliwe tena in Jesus mighty name I pray. Kama umebarikiwa na ungependa kuachilia sadaka yako, tuma sadaka yako kwa namba zinazopita hapo chini. M-Pesa ni 0743 010082, 0657 010082. Hiyo ni ya Tigo. Unataka kuactivate your calling, unaweza kupanda mbegu ya namba 2, kwa sababu nimeona watu wawili, they carry different anointing, different power, different revelation, different grace. Na wewe ungependa useme, Apostle, najiunganisha na hiki ulichoona na hiki ulichopewa na hiki ulichopokea kikawe juu yako. Namba 2 inaweza ikawakilisha 20,000, inaweza kuwakilisha 2,000, inaweza kuwakilisha 200,000, inaweza kuwakilisha 2 million, 20 million na wherever you are, kwa namna ambavyo umepewa na kwa namna ambavyo unataka kupokea hiyo neema ije juu yako katika jina la Yesu, ije kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu. That mantle ambayo Mungu amenipa na ikaje juu yako pia in the mighty name of Jesus. I bless you. Naamini umebarikiwa na Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza akupe maisha marefu. Jina langu naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Nimepewa huduma ya nyumba ya maombi Tanzania, House of Prayer Tanzania, Kingdom of Jesus, Jesus Kingdom in Tanzania na duniani kote, ikufikie na wewe in the mighty name of Jesus. Amen. Mpaka wakati mwingine, endelea kulike, endelea kushare ukurasa huu na Mungu wa mbinguni akubariki. Na wewe uliotoa sadaka yako, may God bless you. Mungu akuinue sana na akupe hazina za sirini. Mpaka wakati mwingine, and shalom, shalom.